Kituo cha afya ni changamoto kubwa sana. Akina mama wanahangaika kweli. Akipata ujauzito hawa wanawake anaanza kujiuliza itakuweje. Kituo cha afya kinapatikana kule Kishapu wilayani, zaidi ya kilomita 70.
Zahanati ni mbali, yani mama akiwa anasumbuliwa na uchungu, yani mnachukua mkokoteni kumpeleka zahanati, huku tope njiani, mkokoteni wenyewe unakwama njiani. Akina mama wengi wanapata shida, wanajifungulia njiani, wanakufa ovyo njiani. Unaona? Sasa hilo tatizo la afya kwa kweli tunaomba lizingatiwe na lichukuliwe kwa mapana zaidi.
Tarehe 28 tumepoteza mama, ametuachia kichanga, lakini bado tarehe 30 ya mwezi wa 7 tumepoteza mwanafunzi wa darasa la 5 kwa kuishiwa na damu. Nina machungu sana. Tumepoteza akina mama wengi sana kata hii kwa kukosa huduma za kituo cha afya.
Kilomita za kutoka kijiji cha Magalata kwenda kituo cha afya Kishapu ni kilomita nyingi sana kwa mama mjamzito. Ndiyo maana akina mama walikuwa wanapoteza uhai kwa ajili ya umbali wa kutoka Magalata kwenda wapi? Kituo cha afya wapi? Leo hii kituo cha afya ni Mwamalasa tu hapa.
Serikali inaanza kutusaidia tukifika hatua ya renta. Na mpaka sasa hivi serikali inatusubiri sisi tufike renta. Kuna milioni 500 ambazo zimetolewa na halmashauri ambazo zinakuja kujenga kituo cha afya. Kwenye ramani yetu kuna majengo matano. Na sisi tunaanza na hilo jengo moja tu la OPD.
Tumebaini kuna shughuli fulani za maendeleo ambazo ziko kwa uchache kule kwa ajili ya kuhudumia watu wa kule. Tayari wananchi wameshaanza ujenzi wa kituo cha afya kwa upande wao. Kituo cha afya hiki kikakamilika na kikawa na hadhi ya kituo cha afya kwa maana ya watumishi na vitendea kazi vilivyopo hapo, itapunguza kwa kiasi kikubwa hawa wananchi kutokuwa na umbali mrefu kufuata matibabu.